Na sitakosa kushukuru baba yangu, baba mchungaji Pastor Mbusa, na sitakosa tena kushukuru viongozi wa Departement ya Intercession, samahani, departement ya vijana benye inawapendeza machoni kwao siku ya leo nipate kuwa mbele ya watakatifu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana bajeni. Bwana Yesu asifiwe bajene. Ni nini chanzo cha ujasiri wako? Amen. Tusome basi maneno ya Mungu. Kama uko na Biblia mtelefone, tusaidie ufungule Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wake wa 26, unaruka unasoma 32 hadi 33. Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapitre 17 verset 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema na watu waliosimama pamoja naye akisema, ni nini itakayofanyiziwa mtu anayeua Mfilistini huyu na kuondoa Israeli na kuondolea Israeli shutumu? Kwani Mfilistini huyu asiyetahiriwa ni nani hata atukane majeshi ya Mungu wa Israeli? Amen. Verset 32 inasema, Daudi akamwambia Saulo, moyo wa mtu yeyote usizimie kwa ajili ya huyu mtumishi wako atakwenda na kupigana na Mfilistini huyu. Saulo akamwambia Daudi, huwezi kupanda juu ya Mfilistini huyu kupigana naye, kwa maana wewe ni kijana tu, naye ni mtu wa vita tangu ujana. Wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 12. Kama umepata karibu basi kutusomea. Baje na tukiaga na Biblia. Chapitre 4 verset 12. Chanzo cha ujasiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kwanza tuongee baje. Mimi nataka kakitu nikupoze swali yenye tutachangia kwa kadogo tuzungumze. Kutokana na wewe jinsi unasikia, chanzo maana yake ni nini? Chanzo maana yake ni nini? Ama chanzo ni nini? Nani mwenye anaweza kuwa na namna ama mfumo ya kuisema chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Jinsi unasikia ile neno chanzo maana yake nini? Tupatie baba yetu.
Sikia ile neno chanzo, kwa msemo wengine mimi ndasema iko matokeo au shina ya kitu.
Ndio. Au shina. Unaweza akasema tofauti na yeye. Chanzo ni nini? Kugisi unaisikia. Sisi wote tuko Waswahili hapa. Chanzo ni nini? Chanzo maana yake nini? Hakuna mwingine mwenye na wazo chanzo ni nini? Sawa, asante sana baba yetu. Chanzo ni shina, ama kwa msemo mwingine chanzo ni mwanzo ama uanzilishi, source ya vitu fulani ama ya kitu fulani. Amen. Sasa acha nianze somo yangu na kusema hivi. Kila kitu kenye tunaonaka hapa kudunia, kila kitu kenye kina existe chini ya mbingu kiko na chanzo yake. Hakuna kitu kenye tunaweza ona, hakuna kitu kenye tunaweza ishi kama hakina chanzo. Bitu yote yenye tunaweza kaona, Bitu yote yenye tunawezaka tamani, bitu yote tunawezaka gusa, na vitu yote vyenye vinawezaka tokea binakuwaka na mwanzo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kenye kina existe bila chanzo. Kila kitu kenye tunaonaka, kila kitu kenye kina existe kinakuwaka na mwanzo yake. Bugonjwa moya mubaya mu maisha ni bugonjwa ya kuishi na kuona vitu kwa apparence ama kwa muonekano tu. Vitu vyenye tunaonaka binakuwaka na chanzo yenye natuma vionekane. Hakuna kitu yenye tunaweza ona kama haina chanzo. Inakuwaka na kitu yenye ilipuse, inakuwaka na kitu yenye ilifanya mpaka ionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi mapapie zetuko nazo, si tunaona karatasi hapa, lakini hii papie juu ikuwe papie, kuko chanzo, kuko kitu, kuko mahali, kuko kitu kenye kilifanyiwaka, kuko kitu kenye kilitengenezewaka, kuko kitu kenye kilikamatiwaka ndio kikafanya hii papie. Mtu mmoja akasema kama pana miti ambazo wanatumikisha kwa kufanya mapapie. Amen. Sasa mtu akiona papie, mtu mmoja, ukikuwa na watu wawili, unauliza mmoja chanzo ya hii ni nini, atakwambia ni kae. Mtu mwingine mwenye anaona mbali zaidi atakwambia chanzo ya papie ni mumuti. Tukamate mfano, atakwambia chanzo ya papie ni mumuti paske papie zimoya zinatengenezewa kutokana na miti fulani. Sasa vitu vyote vyenye tunaweza ona hapa kudunia, vitu vyote vyenye tunaweza ishi, vitu vyote vyenye tunaweza gusa biko na mwanzo yake. Hakuna kitu kenye kinaonekanaka pasipokuwa na mwanzo yake, lakini kila kitu kenye kinaonekana kinakuwaka na mwanzo yake. Nguvu ya kitu haikuwake mu vyenye vinaonekana, lakini nguvu ya mtu inakuwaka pale kwa mwanzo. Ukitafakari vizuri katika ulimwengu wa sasa ambao tunaishi ndani, mambo makubwa wala mambo mengi ambayo tunaona ya samani, ambayo tunaona ya ajabu, chanzo yake huwa haionekani na macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamate mfano ya mti. Unajua pana mtu ukimuuliza buzuri ya mti ama samani ya mti ama mti maana yake ni gani, ama nguvu za mti ziko wapi? Pana watu wengine watakwambia kama samani ya mti ama nguvu za mti ziko mu matunda ya mzuri yenye mti inazalaka. Mwingine atakwambia nguvu za mti ziko kugisi iko, haiwezi tetemeka, haiwezi tikisika. Lakini mtu mwenye anaona mbali atakwambia kama nguvu za mti haziko mu matawi yake, nguvu za mti haziko mu matunda yenye inazala, wala nguvu za mti haziko mu kiamvuli yenye nakupatia, lakini nguvu za mti ziko mu attachement yake na budongo. Wakati yote mti kingaliki attaché na budongo, itakuwa na samani ama itaproduire vitu vya mzuri. Lakini wakati yote mti itakuwa haiko tena attaché na budongo, ile mti itakauka. Ndio maana Ayubu anaandika anasema kwamba yako matumaini kwa mti, hata kama ikikatwa na kutupwa, mizizi yake inachakaa mchangani na shina lake linakufa katika udongo. Ayubu anasema kwamba kwa harufu ya maji ile mti itachipuka tena. Ile mti haitachipuka aseme juu ilikatiwa, hapana, lakini ile mti ikingaliki na matumaini, juu kingaliki na ujana. Ni fursa na ni opportunité ya kukua kitu kenye unataka ukuwe mu maisha. Watu wa mingi wenye biko leo vitu vyenye tuko na tamani, ama watu wa mingi wenye biko kuma sehemu ambazo tunazitamani kuwa, ukichunguza maisha yao utaelewa kama katika ujana wao pana mambo walikatala na pana mambo walishikamana nayo. Kijana mwenye iko na ndoto na kijana mwenye iko na matarajio, pana mambo anapasha jizuiza asifanye na pana mambo anapasha shikamana nayo ya kufanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Salimia tu mwenzako, mwambie nini ndio ushajikataza, nini ndio ushajizuia usifanyake. Si Mungu atusaidie sana bajene. Probleme moja tuko nao bajene, paske kila kitu Ama kwa ulimwengu wa sasa kuna pia mafundisho ya kutaka kutuelewesha ama kutuambia sana ujana ndio wakati ya kufanya kila kitu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja nilisoma naye. Alikuwa ananiambia kama Fanu, hii ndio wakati ya kufanya kila kitu. Kenya ufanye sai hautakifanyia kule mbele. Juu uko naenda kuwa mzee. Sasa ndio wakati ya kuvunja mfupa. Sasa ndio wakati ya kukula raha yako yote, paske kule mbele hautavifanyaka. Ukiangalia mzuri na kuko watu wenye alisha kamata na ile mafundisho yake. Lakini mtu mwenye anaona mbali ataelewa kama hii ndio wakati mgumu sana na hii ndio wakati ya kupambana. Msiku zenye zinakuya kule mbele kuko vitu vyenye hautakuwa na kapasiti ya kuvifanya paske umri wako itakuwa ilishakomala. Hii ndio moma na hii ndio opportunité moja yenye mtu anapataka mu maisha yake. Parmi ma opportunité zenye Mungu alipatiaka mwanadamu, ujana ni mojawapo ya ma opportunité zenye Mungu alipatiaka mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mwenye anaitwa kijana, maana yake nikitaka kutafsiri niseme haya. Ukisikia mtu anamuita kijana kwa msemo mwingine, ni kutaka kusema kama ule mtu iko na uwezo, iko na milmwa, iko na makapasite ya kukua chochote anachotaka katika siku zijazo. Ukisikia mtu anamuita kijana, maana yake iko na opportunite zote za kukua kila kitu kenye anataka msiku zenye zinakuja mbele. Bajene ya mingi tuko na matarajio, bajene ya mingi tuko na mambo tunataka tufikie, lakini ukichunguza maisha yake utaelewa kama hana chanzo, hana kitu yenye inamupatia ujasiri ya kusema ile mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna ugonjwa mubaya mu maisha sa vile kusema kitu me hauna nguvu, hauna chanzo, hauna kitu yenye nakupatia nguvu, yenye nakupatia bidii ya kufanya ile kitu ama ya kufikia pale kwenye uko unapenda ufikie. Mniruhusu niende haraka sasa naishi. Habari zenye tulisoma ni habari za Daudi. Biblia inasema hivi: katika Israeli pakatokea vita ya Waisraeli pamoja na Wafilistini. Sasa katika Wafilistini pakatokea mtu mmoja aliyeitwa Goliati. Ule mtu alikuwa shujaa sana na alikuwa mtu mwenye alikuwa mpambanaji toka ujana wake. Ndio vile maandiko yanasema. Sasa Goliati akatetemesha sana Israeli, pakakosekana mtu wa kutaka kupambana naye ama pakakosekana mtu wa kupigana Goliati. Maandiko yanasema kama hata mfalme wa Israeli naye aliyeitwa Saulo akaogopa. Lakini Goliati alikuwa na tabia moja, alikuwa anakuya kila siku anatetemesha taifa ya Israeli, akiwaambia maneno ya kuwachamba, akiwaogopesha. Kwa msemo wengine, akawatengenezea picha fulani yenye ikatuma Israeli yote mzima wamuogope. Maneno yenye alisema, muonekano ya Goliati ilimtengenezea picha mbele ya taifa ya Israeli. Maana yake mtu mwenye anaitwa kijana, maneno yake na muonekano yake inaweza mkalifia ama inaweza muumbia picha fulani kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana vijana wenzangu, nilitaka kuwashauria na kuwaambia hivi, pambana sana usikuwe chanzo ya picha yako kuonekana mbaya kule nje. Kuko mtu mwenye anakuheshimiaka, jua jua yake kama unakuwa na madeni. Siku tu atajua kwa unakuwa na madeni hata kuheshimia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Picha ni kitu kikubwa sana katika maisha ya kijana. Kuko mtu mwenye atakusaidiaka juu ya picha yenye iko nayo juu yako, na kuko mtu mwenye atakuhukumiaka juu ya picha yenye iko nayo juu yako. Sasa kitu kimoja cha kupambana katika ujana wetu, tujitengenezee picha. Nilikuwa na marafiki zangu, bale marafiki zangu tulikuwa watatu, mie na wengine wale wawili. Tulikuwa natembea sana, tulikuwa nazoeana sana wakati na njosi yaokoka. Lakini kitu kimoja mumoya mshie shi wote tulikuwa cha na picha yenye tuseme alikuwa shavunja esprit ya kumwamini. Unaweza mwekesha kitu na hautakipata tena. Manake kama ya uaminifu kotea muaminifu ule mtu hapana. Banaweza tupatia kitu wakikitia tu mkono yake huyu ndio abagabulie. Ni heri tunasema hapana. Omo wapatie mtoto atugabulie kuliko ule mtu. Sasa ule jamaa tukafika fasi fulani, sehemu fulani, tunamaliza tumika, tunamaliza somba mablock. Bakata tulipa, mebiko na noti ya kabambi. Sasa nikasema kama Bakipatia huyu jamaa makuta naye change haitarudia na zetu hatutafanya nini? Hatutazipata. Ule mtu alitupatia kazi akasema njoo vile mwenzangu naye ase ndio. Sasa papa, tunakuomba utusaidie, omo tugabulie ama uzipatie mwingine mtu, lakini huyu gra yetu yeye usimpatie zile makuta. Sasa ule baba kumbe kulikuwa kunaliki ingine kazi ya mingi ya kufanya. Sasa juu ya picha yenye tuko nayo juu ya mwenzetu, ikatuma mwenzetu wamtoshe mkazi. Alipiwa za kwanza, mituru ya pili hata tumika. Juu ya picha mubaya yenye tuko nayo shie watu wetu tunatembeaka nayo. Sasa kijana mwenye uko hapa, ni picha gani yenye watu wenye biko karibu yako biko nayo juu yako? Eske kweli ndaweza kuokesha makuta zangu na mimi aminia kama ziko pahali pazuri ama ziko fasi ya bien? Bwana asifiwe sana. Huyo mtu hapo anasema siwezi ambia huyu yangu, hata kama natembea naye siwezi mwambia juu ya picha yenye niko nayo juu yake. Sasa Biblia inasema kama pakatokea mtu katika Israeli aliyeitwa Daudi. Daudi akaenda akaambia Sauli kama msibabayuke wala msiogope. Mie Daudi nitafanya nini? Nitaenda kupambana na nini? Na huyu Mfilistine mwenye alishabasumbua. Biblia inasema kama Saulo akamwambia, tusome ile shairi. Fungu la Samueli wa kwanza. 1 Samuel chapitre 17 verset 32 na 33. Mtu mmoja tusaidie kusoma haraka. 17 32 na 33. Tusikie jinsi bali mwambie. Hakuna mtu amepata sawa, acha nisome. Inasema hivi. Verset 32 na 33 inasema hivi. 32. Daudi akamwambia Saulo, moyo wa mtu yeyote usizimie kwa ajili ya huyu mtumishi wako atakwenda na kupigana na Mfilistini huyu. Saulo akamwambia Daudi, huwezi kupanda juu ya Mfilistini huyu kupigana naye, kwa maana wewe ni kijana tu, naye ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sasa hii neno hapa inaniambia kitu kimoja ama inanifundisha kitu kimoja. Inataka kuniambia nini? Saulo maana yake yeye alikuwa alishakuwa mzee. Me Daudi alikuwa yuko kijana. Ama Saulo aliona Goliati kuwa mzee, me akaona Daudi kuwa kijana. Saulo akaambia Daudi kama wewe hawezi enda kupigana na huyu, paske wewe uko kijana tu. Kwa msemo mwingine, kwa hii wakati vijana walikuwa bila thamani. Kwa msemo mwingine, Saulo alikuwa na picha ndani yake ya kuonesha vijana kwamba hawawezi wakafanya mambo ya ajabu. Acha niongee na kijana mmoja nikimwambia kama pana mambo makubwa ama vitu vikubwa vyenye vitatendeka ndani ya ulimwengu wa kesho vitafanyika na sisi ambao tuko vijana kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ya kesho inanitegemea mie na wewe. Kesho tuko na besoin ya wazee. Kesho tuko na besoin ya watu wenye watakuwa na hekima. Kesho tuko na besoin ya watu wenye watakuwa na maneno ya kusaidia. Sasa juu tupate wale watu mkesho. Haiko wazee wenye biko sai, no, lakini ni wajene wenye biko sai ndio watakuwa wale wazee kesho. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rafiki yangu mmoja akaniambia kama mdunia yenye Mungu amupeti, juu upate mwanamke bibi mwenye akingaliki vierge umuone, c'est très difficile. Hivi kesho kweli tutapataka mama mwenye atafundisha bajene abambie kama mie niliolewa na nikingaliki vierge? Tutapata mama wa kushuhudia vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mdunia ya kesho tutapata wapi watu ambao wazazi wazee ambao watakuwa na ushuhuda mzuri ya kupatia watoto? Ingelikuwa.